Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Leo tupo hapa katika kata ya Kabanga, lakini kipindi ni Tiririka. Kabla ya yote, pembeni yangu unaona nipo na mzee Protas, lakini hapa nipo na Uwezo Adamu ambaye yeye ni mtoto. Tuko na baba hapa, mzee wetu huyu atasimulia, nisiongee mimi. Mzee, shikamoo. Labda kwa majina unaitwa nani?
Protas Grevas.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Nterungwe.
Okay, mzee wetu tumesikia kuna tatizo limetokea. Labda unaweza kutuambia ilikuwaje mpaka hilo tatizo likatokea?
Tatizo mimi ni kwamba nimehamishwa, nilikuwa nafundisha wapi kule Mugasha. Alafu nikahamisha nikaja kwa kijana wangu huyo. Kijana kanipokea na naishi kwake. Na mama yangu amefia hapa na ndugu yangu mkubwa wangu amefia huku na amezikwa hapa.
Wewe ni ulikuwa ni unafundisha, ni mwalimu wa shule ipi, ya msingi au Kanisani.
kanisa?
Ulikuwa mwalimu kanisani?
Ndio.
Okay, na tunasikia kuna tukio ambalo limetokea hapa kwako, hususan kwako, kwamba kuna nyumba imezuliwa. Labda ilikuwaje kabla ya hapo mpaka ikaja kaizuliwa, labda shida ni nini?
Shida yangu yeye kaka yangu alifia hapa na yeye alikuwa ameniambia kwamba kama ukija ukanikuta ningali hai utakuja nikuoneshe sehemu yangu. Basi bahati nzuri nikamchukua hospitalini Nyamiaga akafa. Na nikuta kwenye mazishi nikafika hapa. Sasa nikakuta huyu jamaa yuko hapa. Sasa
Ambaye ni nani?
Papias. Papias Grevas. Naye nikamzika nikaondoka kurudi nyumbani. Sasa hivi nasikia ndio hali imebadilika. Nikaona kwamba nije baba yangu alikuwa anaishi hapa, ni mama yangu amefia hapa. Nikaona nikawaangalie jamaa wanayemhifadhi namna gani. Basi nikaja huku nikafikia kwa jamaa.
Tatizo sasa lilikuwaje?
Tatizo ni kwamba mimi ni mwalimu wa kanisa na nikuja na mapadri hapa wakaniweka hapa. Basi ndio mpaka sasa.
Umesema hapa umekuja baada ya kuna sehemu ulikuwa unaishi?
Nilikuwa naishi Nterungwe kule.
Nterungwe. Ulikuwa unaishi, umeishi kwa miaka mingapi?
Kule hapana, mimi nilikuwa ni kukaa hapa, toka hapa na kwenda huku, toka huku na kwenda huku. Nilikuwa ni mwalimu wa dini.
Kwa hiyo haukuwa na sehemu maalum?
Sikuwa na sehemu maalum, ila makao yangu makuu ya kuzaliwa ni hapa hapa.
Hapa ndo ulipozaliwa?
Hapa hapa. Polisi mimi ni kwenda baada ya kuniona hapa, lakini wale kuna kusema polisi sijui nani. Nilipofika polisi nikuta mwanajeshi, tukaenda mpaka polisi. Basi kufika polisi haikuwepo kesi yoyote ile.
Hakukuwa na kesi.
Ye tulifika hapo polisi hapo. Hawa kumbe polisi hao wote wananifahamu mimi kwa sababu Hakuna tatizo.
Hakuna tatizo. Unaishije hapa?
Naishi hapo ni kama kwa ndugu.
Kwa ndugu.
Ni ukweli nyumba iliyozuliwa ni ya mkubwa wangu.
Kwa nini iliyozuliwa?
Sijui, siwezi kujua.
Wewe umelichukuliaje hili?
Mimi sijachukulia hatua yoyote ile. Nilikuwa nafikiria kwamba wao wameniagiza kwamba Jumatano niende kule, nilikuwa naishi kule Mugasha, wataniambia shida yao. Lakini mimi sijui huyu ndugu yangu alipokufa. Nilifuatilia tu nikakuta nyumba imezuliwa. Wakati namzika baba ya ndugu yangu, nyumba ilikuwa wazi na inaonekana kama kawaida tu. Lakini jinsi ilivyozuliwa sikujua namna gani.
Kwa hiyo kwa upande wako labda huyu aliyezua unamfahamu?
Aliyezua wenyeji wa hapa ndio wanamfahamu.
Wewe humjui?
Simjui.
Sio ndugu yako? Sio ndugu yako?
Aliyeyezua yeye ndugu alipokuwa hospitalini kule Nyamiaga akawa amefariki, lakini mimi kuja hapa kuangalia kwenye mazishi nilikuwepo hapa, lakini wakati yule nafanya hivyo sijui aliyefanya hivyo, lakini alipokuja kuiezua bahati mbaya kwa amekufariki.
Sawa, ngoja niongee na kaka mkubwa. Mambo vipi?
Safi.
Jitambulishe tena.
Naitwa Ozo Adam Gervas.
Sawa, labda hili tukio wewe kwako unalizungumziaje?
Hili tukio kwangu ni janga kubwa. Huyu mzee ni baba yangu. Kwa sababu alikuwepo Papias, akawepo huyu, akawa Adam. Mpaka sasa hivi makaburi yake yako hapo. Kaburi la Adam liko hapo. Lakini kuna mwanajeshi mmoja mpaka sasa hivi watu wanampinga. Walisema kwamba eti sio mwanajeshi. Mimi kitu kilichoniumiza mpaka waleo kwenda kulalamika kufanya nini, haina shida. Mimi huyu mzee, hii ni wiki ya tatu walimleta, na aliyemleta ni mwanajeshi. Kwanza mimi siwezi kujua kama ni mwanajeshi, yeye anajua kama ni mwanajeshi.
Ni nani huyo mwanajeshi?
Anaishi Buhororo. Siwezi nikajua jina lake. Alivyomleta akamfikisha kimilamila. Huyu mzee amekuta ndugu wote walifariki. Kuna mimi huyu mzee ameugua kwanza. Kuna ndugu yangu na kaburi lake liko hapo kwenye tukio la nyumba ilipoezuliwa. Mzee tulienda kumwangalia mimi na huyo Bruno. Tulipoenda kumwangalia tukakuta kweli mzee ameugua, yuko hali mbaya. Baadaye yupo binamu yetu ambaye na kaburi la mama yake liko hapo limelala hapo. Tulipofika kule Nyamiaga, Bruno, bwana Bruno, mzee si mlikuja mnamtafuta Bruno?
Mlikuja mnamtafuta Bruno?
Bruno nani?
Bruno Papias.
Papias nani?
Papias Gervas.
Unasikia? Tulipofika kule Nyamiaga tukakuta kweli mzee yuko hali mbaya. Mimi nilikuwa nimeomba pikipiki kwa bwana Mfariji hapo chini ambaye ni jirani yangu. Mzee tukaenda tukamwangalia. Baadaye hatukuwa na chochote hata hiki cha kumchangia. Sisi tukakata kona tukaja mpaka Ngara mjini hapo tukampigia binamu yetu ambaye anaitwa Kibengo. Kibengo alisema haya matatizo mengine msio mnanihusisha. Msio mnafanya nini? Msio mnanihusisha. Marehemu Bruno akachukia akasema sasa hapa hatuna ndugu, tujirudie Kabanga. Bora mzee ameuguzwa. Ngoja tukapambane tufanye juu chini. Mzee tuangalie namna ya kumsaidia. Mimi nikasema sawa, kwa sababu mimi yeye ndiye aliyekuwa ni mkubwa wetu, si ndio? Nikasema sawa, nikawasha pikipiki nikaja mpaka Kabanga. Kutoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki, eti kwani huyo mzee alikuwa wapi miaka yote? Mimi nikasema basi haina shida, kwa vile Bruno amemuona na mimi nimemuona, huyu ndiye Adam au Papias au Gervazi aliyebaki. Mimi moja kwa moja nikasemaje? Nikasema twende, kwa sababu mimi sina sauti, sina sauti maana nina wakubwa na nina ukoo. Nikasema twende. Tukaja, tulipofika hapa nyumbani, mimi nikaendelea na mambo yangu na brother Bruno akaendelea na mambo yake. Hatimaye Bruno tena mke wake alikuwepo, akaugua, mke wake akaugua, akafa, akafariki. Alipofariki nikasema sasa hili ni janga, wala sitasema chochote, ngoja na mimi niendelee na maisha yangu. Baadaye Bruno na yeye mke wake alipofariki, na tena nani ilijengwa hapa banda la kumuombea marehemu na nini lilijengwa hapa. Sema tu mzee ni kwa sababu ya miaka mingi afanye nini? Alikuwa anakuja tu kwenye misiba. Alikuwa anakuja kwenye misiba. Mimi kama mimi kasema sasa shemeji ameondoka na Bruno ameugua, ndo hivyo nifanyeje? Nikasema sasa sote ni kitu hiki Hakuna kubaguana. Ndugu yangu Matayo akawa kwenye upande wa Papias, kubwa wa familia. Mimi Bwana Uwezo niko kwenye upande wa Adam, kwenye upande wa nini? Wa familia. Baadaye imetokea migogoro, Bruno na yeye amefariki, ambaye ni mimi na yule bwana mkubwa ambaye ni Bruno aliyefariki. Tulivyoenda kumwangalia bwana mkubwa amefariki. Sasa imetokea Wasamaria wema, kwa sababu mimi historia nilivyoipewa, jinsi historia nilivyoipewa, huyu mzee huyu ambaye ni baba yangu siwezi kumkana. Wakitaka nikabidhi mzigo, mimi siwezi kumkana. Siwezi kumkana mimi baba, siwezi kukana damu yangu. Alikuwa yuko pamoja na Sikisimundi Nyabenda ambaye ni padri wa Waroma. Padri huyo Sikisimundi Nyabenda alipata gepo la kwenda Ulaya kusoma. Kwenda Ulaya kusoma, akamwachia kuna mwanajeshi fulani wa Buhororo. Mpaka sasa hivi yupo MG Sadiki ndiye anayemfahamu. Mpaka niambiwa dogo huyu akiwa na shida chukua namba yangu kwa Sadiki. Mimi sina simu. Mimi sina simu. Nikasema haina shida. Baadaye nafaza Kitondo huyu aliyekuwa ngundusi hapa. Hilo swala na yeye akawa ameliingilia kati. Lakini kitendo cha kumiza ni kwamba huyu mzee mimi siwezi kusema sio ndugu yangu wala sio nini. Mimi siwezi nikakana damu yangu. Mimi mpaka polisi kesi kituoni ilifika. Kituo cha polisi Kabanga ilifika. Nikamuita mkuu wa ukoo. Akaja kusimamia hili swala. Mimi kwa kweli nilikuwa nimelewa. Si ndio? Sikufuatilia hiyo swala. Lakini siku hizi 30 alizitoa. Lakini sasa kikubwa ni kwamba mimi siwezi nikamkana huyu mzee akiamua kutugeuka. Akiamua kutugeuka wote sisi kama watoto wake anaweza katugawia mashamba. Huyu ndiye baba yetu aliyebaki. Alikuwepo Adam, alikuwepo Papias, alikuwepo Julius, alikuwepo Malta na huyu ndiye aliyebaki tunayemtegemea sisi kama mzazi wetu. Hebu angalia kwa mfano, ukiangalia viwanja vyote hapa wazazi waliuza, si ndio? Wameuza kumbe kwenye mali ambayo sio halali. Mzee amefikia sehemu ambapo ni kwa baba yake, ambapo ni kwa nani? Kwa Gervas Ndabaruhije, ni kwa baba yake. Lakini leo hii nashangaa watu wengine wanakuja wanasema eti kwa nini ile zee usingelitenga? Jamani, nifanyeje? Na ndio kitendo cha kuezua nyumba.
Hiyo ndio sababu ya kuezua nyumba.
Ndio sababu ya kuezua nyumba ambapo mzee angefikia. Ambapo mzee angefikia, kwa sababu mzee alifikishwa siku ya Ijumaa. Akatolewa, sijui alitolewa wapi. Yule mwanajeshi alikuja akatolewa Ijumaa hiyo, akasafirishwa usiku, akaenda kutelekezwa Kumuyange. Sasa jamani, Kumuyange.
Kumuyange.
Sasa jamani, mimi
nani alimpeleka?
Yani mpaka sasa hivi kesi kituoni ipo na watu wasiyejulikana. Hicho kitendo cha mauaji jamani.
Wamempeleka wapi?
Kumuyange.
Nani sasa alimrudisha tena? Maana yuko
aliyemrudisha mimi ndio nilisema sasa hii imekuwa ni kesi. Hii imekuwa ni nini? Ni kesi. Ngoja nifuatilie, nione mzee alipotelekezwa ni wapi. Mimi ndo nilifuatilia, nikasimamiwa na yule yule mwanajeshi na jamaa mmoja sijui anaitwa nani, ila namba yake ya simu ninayo, si ndio? Walimleta mpaka hapa Kabanga, wakaniambia kwa hiyo hili swala tulimalizeje? Nikasema moja kwa moja hili swala liishie kituo cha polisi, maana hapa hata mimi mzee namkubali, hata mimi naweza nikafanyaje, naweza nikawa hatiani.
Kwa hiyo wewe labda ulikuwa unatakaje kama kijana ambaye sasa hivi upo na mzee ndo unaishi naye, kitu gani ambacho kwa unakitaka?
Mimi kitu ninachokitaka, si ndio? Mimi kitu ambacho nakitaka, sitaki fujo na ndugu yangu. Kikubwa tu ni kwamba mimi sio kwamba ni mwanajamii peke yangu au ni mwanandugu peke yangu. Na tena mimi nikichukia Huyu mzee na mimi nitamchukua kama nilivyokabidhiwa na mzee Oscar, nikamkabidhi kituoni, alafu ukoo ukusanyikie pale kama mzee Oscar hivyo niambia.
Tupo na Bwana Uwezo.
Uwezo Adam Gervas.
Uwezo Adam Gervas. Tunaelekea huku. Hivi hapa panaitwaje hapa? Ni kitongoji gani?
Kumshiha.
Kumshiha. Wewe labda ni mzaliwa hapa hapa?
Mimi nazaliwa hapa.
Hapa hapa.
Ndio, mimi nazaliwa hapa ndio.
Kwa huku Kabanga. Unapiga shughuli zako vizuri.
Mimi namshukuru Mungu. Mimi ni muosha magari. Lakini kazi zangu zinaenda vizuri. Kwa sababu tukirudi nyuma hata kwenye nani hii. Tukirudi nyuma hata kwenye nani hii, si ndio? Mimi ni jiajiri mwenyewe. Nijiajiri mwenyewe. Mimi ni muosha magari. Nilikuta.